Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape.
Yaani wewe ndio uliosababisha mwenzako kupokonya pikipiki. Na pia mpaka sasa hivi kanikataa kwa sababu yako. Unajisikia raha mwenyewe, unatembea, unajiachia mtaani.
Hapana, mimi siwezi kufanya kitendo kama hicho. Labda yeye mwenyewe ndo amesababisha mpaka akapokonywa hiyo pikipiki.
Akati kila mtu anajua mtaa mzima, wewe ndio unaenda kusema kwa bosi wako. Aya, pikipiki una wewe. Wewe ndio umelizika, mimi sasa hivi nimeachwa. Natangatanga tu mtaani.
Hata yeye mwenyewe alikuja kulalamika kama wewe ulivyokuja kulalamika. Mara mimi nimemwenda kusababisha kwa bosi wake apokonywe pikipiki. Lakini mimi sijafanya kitendo hicho.
Kumbuka wewe ni mtoto wa kiume. Hizo tabia sizo. Tuachie sisi wanawake. Nadhani unanielewa.
Yaani wewe unaonekana hutaki kunielewa. Kama hutaki kunielewa niache basi.
We binti, sogea hapo kwanza. Hivi wewe nilivyoongea na wewe siku zile hukunielewa? Eh? Hapa mmekuja kufanya kazi au mmekuja kufuata wanaume wafanya kazi humu ndani? Kwani nje mna wanaume? Sikiza nikwambie. Kama ulikuwa hujui, jiulize. Mwenzio yuko wapi? Afu utapata jibu. Mimi sio mtu wa kumchezea. Sawa? Fanyeni kile kilichowaleta. Kwa mnakuwa mara ndani nyie? Sikiliza, hii ni mara ya mwisho. Sitarudi tena kuongea na wewe. Nimekuonya mara ya kwanza, nimekuonya mara ya pili, hii mara ya mwisho. Njia yangu sitaki mtu apite.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, Usaliti na majeraha, lazima uichape. Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha, lazima.
We brother vipi? Wewe jana si umekuja mtaani kwangu kazingua afu ukachukua na hela yangu kabisa, moja nirudishia change sasa. Sina kuuliza wewe hapo. Kaka umejua kugonga kweli. Oh.
We nini wewe, mbona unaropoka sana wewe? Vipi? Chana au kinega wewe, wana nini sasa watoto wadogo kama wanaita dharau? Hebu tuende.
Niache.
Hivi Maxi, hivi wewe ni mtu gani usielewa?
Kwa nini?
Hivi nikwambie mara ngapi kwamba mimi nakupenda? Nimekufanyia vitu vingi vingi vingi. Kwani unielewi? Hivi kipi ambacho sina wengine wanacho? Na sio kwamba mimi ndo nakuanza leo. Wewe tumeshalala pamoja. Hivi unataka nikupe nini ili penzi langu kwako lidumu? Eh? Au ni kwa sababu ya hivi visichana vya humo ndani? Hey, wewe unijui. Unijui. Mimi ndiyo mama la mama. Nishai kukwambia. Nitahakikisha hao wasichana wanaojidai humo ndani wote wataondoka. Nadhani kwanza tu ulishajua. Maana naona kwamba wewe unanichanganya, unanichanganya. Nimeondoka tu siku kidogo, nakuta upo na wanawake wengine ambao nilikuwa hata sitarajii. Upo kitu gani ili ulizike? Upe nini kwa mfano? Sasa sikia. Haona jidai humu ndani kuna siku utakuta wote hawapo. Na hata wewe usipoangalia kazi utaiona chungu, utaondoka.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha, lazima uichape.
Mimi naona tungemaliza tu. Maana kwa sababu umesema una muda mchache. Au unasemaje?
Tungeanza nini?
Feti. Na imani wako ni mtu mzima. Na unaelewa, yani mpaka tumefika humu ndani mwenyewe unaelewa tumekuja kufanya nini. Si ndio? Alafu unakumbuka kabisa mwenyewe ulisema kama ukipata nafasi tutaongea zaidi. Na nafasi yenyewe ndio leo. Kwa hiyo
Sasa mbona unavua shati?
Sikielewa ni nini kwa?
Sasa ndo uvue shati.
Maxi, nipe nini ili anielewe? Mbona hata kwa waganga nimeenda sana. Na lakini mbona nishawahi kufanya naye? Ina maana kusema mganga alinipa dawa siku moja tu na zingine nimemuonesha kila kitu, nimempa kila kitu. Kwa nini anielewi? Mbona mimi nampenda?
Michael, mimi nimekupenda hivyo hivyo hata kama una kazi, una maisha. Mimi ninachojali tu wewe unipende.
Kumbe
Ndiyo, mimi nakupenda sana Michael. Sema tu wewe unakuwa hujui. Nakuomba kipenzi changu.
mbona kama mimi sipo tayari?
Usiseme hivyo. Au unasema kwa sababu mimi nakupenda?
Haijalishi, ila mimi sipo tayari.
Dunia hii. Sasa
Huwezi ukailaumu dunia.
Ah. Kumbe ulikuja kwangu kuchukua dawa ili mloge huyu. Nikakuningi ningi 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 ningi. Aibu naona mimi. Kijana, kazi unayo.
Yaani mbona nashindwa kuelewa yani? Yaani wakwenda kuchukua dawa kuniloga mimi? Yaani ili iweje? Yaani wakwenda kuchukua dawa kuniloga mimi?
Hapana.
Na isitoshe yani umeenda kulala na mganga ili kufanikisha jambo lako, si ndio?
Michael, nisikilize.
Mpishe huku.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape.
Sikutegemea kama ndio upo hivyo.
Kwani mimi nikoje?
Alafu nikwambie kitu. Wewe mtamu.
Asante.
Vipi lakini kuhusu upande wako?
Nimeenjoy sana tu. Halo?
Hali yako?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Unatakiwa urudi nyumbani. Mama yako ni mgonjwa sana.
Mamangu anaumwa?
Anaumwa sana. Yaani sio wa leo wala wa kesho. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, njoo nyumbani angalau akupe usia wa mwisho. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Kwani Yule kaka yako mlishaonana naye?
Sikufanikisha hata kumpata.
Sawa, basi fanya urudi.
Sawa, nimekuelewa.
Nini shida?
Mamangu anaumwa.
Pole.
Asante kwa taarifa nilizopata. Yaani ni wa leo au wa kesho?
Halo.
Habari za saizi?
Salama mzima.
Mzima, huko kwema?
Huko kwema, sijui nyinyi huko nyumbani.
Ah, huko nyumbani sio kwema.
Niambie.
Ah, ya kufanya naomba urudi nyumbani haraka sana, maana mama yako anaumwa.
Mama yangu anaumwa?
Ya, anaumwa sana, sio leo wala kesho.
Anaumwa nini kwani?
Ah, tumeona tu ameanguka, sijajua anaumwa nini. Umesikia?
Naam.
Kwani dada yako umeshaonana naye tayari?
Ah, sijakutana naye mpaka leo.
Aya, naomba ufanye haraka.
Poa.
Kwani shida nini?
Hata mwenyewe nashangaa. Ni kama wewe. Naambia kwamba eti mamangu anaumwa.
Kwani unatoka mkoa gani?
Mimi natokea Kigoma. Ah, muda mrefu sana. Huu mwaka wa 10 sasa kwanza nimetoka nyumbani. Na ukiangalia mimi nyumbani wananitegemea mimi peke yangu tu. Kwa sababu nimetoka kule nikiwa mdogo sana. Na niliambiwa kwamba kuna mdogo wangu ambaye ni wa kike. Nilipigiwa simu nikaambiwa kuwa kaja da kunitafuta, lakini mpaka leo sijakutana naye.
Mimi mwenyewe natoka huko huko Kigoma. Lakini mimi nimeondoka nyumbani muda mrefu sana. Nimekuja da kumtafuta kakao, lakini sikufanikisha kumpata hata kidogo. Lakini samahani, naomba nikuulize kama utojali. Jina lako sahihi ni jina gani?
Mimi naitwa Abduli Hassan.
Abduli? Abduli nani?
Abduli Hassan.
Hapana, sio kweli. Unaitwa Abduli Hassan? Unataka kumaanisha ni kakaangu?
Unasemaje? Hebu ngoja kwanza. Kwani unaitwa nani?
Naitwa Mariam Hassan.
Mariam?
Ndio.
Sister.
Hivi kaka, una akili kweli? Unafikiri kila anayepita ni malaya unaweza kumshika unapojisikia? Si ninakuuliza mpumbavu.
Sema nikwambie kitu rafiki yangu. Yaani hakuna kitu kimeniuzi Kama mtu kumpa namba alafu sinitafute.
Hivi Bobo, mbona ile siku uliniondoa haraka haraka hivi?
Nifanye nini mimi niweleze nani tatizo